Kopi za vitabu hivi tulizozipata sisi ni vitabu 20 tu. Vitabu 20 tu hicho ambacho mnacho vile vile wengine. Sasa tukasema tufanye maarifa kwa sababu vitabu 20 hapa vitaleta msongamano hapa, na nikapewa na ni hajapewa. Na tokea hapo darasa hii kuna watu wanaichukia, wanatafuta sababu ya kusema tunabagua, tunawapa watu kwa naizi, wengine hatuwapi, Itakuwa tabu kwa kweli, vitabu 20 tunavigawa vipi? Kwa hivyo tukasema tutafute, kuna mtu mmoja akajitolea atatafuta vitabu 30. Ukiongeza na vile 20 vitakuwa vingapi? 50. Angalau vitabu 50 vinaweza vikapunguza kidogo, ingawa si sana kama inavyotarajiwa, lakini afadhali vitabu 50 vinaweza vikapunguza tatizo. Lakini tunajua watu wetu walivyo hapa, wanafikiri kwamba ni sadaka za baharesa. Kuna wengine wanachukua vitabu alafu wanakwenda kuuza. Tumepata taarifa vitabu tumetoa hapa, kuna mtu kachukua kaenda kauza huko, umefahamu? Na kuna wengine anachukua alafu haji kwenye darsa, na mwingine anamchukulia mtu wake huko, anakuja hapa, mimi shekhe sisomi, lakini kitabu kimoja namchukulia mtu wangu, ukimkatalia ananuna. Tuna tabia zetu hapa za ajabu ajabu hapa, ziko nyingi kweli kweli, Sasa tutakachofanya inshallah taala, akileta vitabu 30 huyo pamoja na 20 vilivyotolewa, tukivichanganya vikawa 50, mtachangia. Havitolewi bure, ili kupunguza hilo zahma. Kama kuna mtu anataka kupewe sadaka uje ununue, sawa, hatutauza, lakini tutaweka bei angalau ya kuchangia, kwamba usikipate bure, ukichangie. Sasa ile dezo itapungua kidogo. Lengo letu sisi ni kupunguza malalamiko. Ni kutaka watu wawe tumejitahidi kuridhisha, ingawa hawatoridhika wote. Vile 20 vipo na ni bure, mwenyewe kajitolea, lakini hivyo 30 vitakuwa vya kununua. Sasa tukinunua hivyo 30, ukipitia na vile 20, tutafanya hesabu, bei itashuka. Sasa kuna 20 vya bure vimeingia kwenye vya 30 vya kununua, itashuka. Ikishuka basi tutauza kwa bei iliyo rahisi kabisa, angalau mtu awe kachangia ili kupunguza ile misonga. Na kwa leo inshallah tuvumiliane, tusome kwa kusikiliza, lakini nafikiri wiki ijayo litakuwa lishakwisha hilo tatizo. Kwa hiyo Jumapili inayokuja tutakuwa tushakuwa na solution inshallah taala ya hivyo vitabu.
Swali kwa ile tunasoma tu, alafu Jumapili ijayo tutakuja kurejea tena kwa wale waliokuwa
Naam. Haturejei kabisa. Na tunaanza kwenye habari za Abubakar. Kwangu mimi ni ukurasa wa 44, Al-Khulafau Rashiduna, Abubakar Siddiq ndio tunayemwanza. Sijui vitabu vyenu vitakuwa ni sawa sawa. Ukurasa wa 44 kwangu mimi tunaanza habari za Abubakar radhiallahu anhu moja kwa moja. Nitasema kwa sababu gani? Kwa sababu tulipokuwa tukisoma suwaru min hayati sahaba, tulipokuwa tukisoma suwaru min hayati sahaba, tulisema kuwa katika kitabu kile hakukuwa na madhumuni ya kufundisha historia ya makhalifa. Hakukuwa na madhumuni ya kufundisha historia ya makhalifa. Madhumuni ilikuwa kufundisha maisha ya masahaba. Hata alipoguswa Abubakar au Umari au Uthmani au Ali, aliguswa tu kama sahaba, hakuguswa kama khalifa radhiallahu anhum. Maisha yao kama makhalifa ni maisha ya uongozi. Kwa hivyo tunaposoma Tarikhul Khulafa tunasoma maisha ya viongozi, hatusomi maisha yao kama masahaba. Tunasoma maisha yao kama viongozi katika jamii zao. Tumefahamiana vizuri hapo? Kwa hivyo zaidi yatajikita maisha katika uongozi, kwa sababu tunasoma Tarikhul Khulafa, historia ya makhalifa. La pili, si makhalifa wale wanne tu atakaowafundisha katika kitabu hichi. Atafundisha makhalifa wanne, alafu atafundisha wote waliokuja kutawala katika dola ya Bani Umayya na wote waliokuja kutawala katika dola ya Bani Abbas, Abasia, Amawiya, wote atafundisha. Kwa hivyo lengo ni nini? Historia za makhalifa.
Walioongoka rashiduna, waliowema, Abubakar, Umar, Uthman na Ali radhiallahu anhum ajma'in, na hata wale waliopotoka madhali wamekuwa ni watawala, atafundisha habari zao. Wale waliokuja katika Bani Umayya na waliokuja katika Bani la Abbas. Kwa hivyo utamkuta na Umar ibn Aziz naye na mambo yake, na kule tulimsoma kama katika matabina, sura mihati tabina, lakini hapa tutamsoma kama khalifa. Kwa hivyo hii zaidi inafundisha masuala ya maisha ya viongozi katika dola za Kiislamu. Tumefahamiana mpaka hapo? Kwa hivyo utajiona kama mambo mengine yamejirudia ya sahaba, ndio tulipomsoma kama sahaba alizungumzwa, lakini hapa tunamsoma sasa kama khalifa, kama mtawala. Tumefahamiana? Kwenye utangulizi huku Sayuti kasema mambo mengi sana na historia yake imetajwa. Hayo kwa sasa hatukusudii kuyafundisha. Tukitaka kwa ziada tunaweza tukafanya, lakini tunakusudia kufundisha zaidi maisha ya hawa makhalifa. Kwa tunaanza moja kwa moja na al-Khulafa ar-Rashiduna, Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Makhalifa waongofu, Abu Bakr as-Siddiq, Mungu amwiradhi, ndo khalifa wa kwanza baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa kwanza kutawala alikuwa ni Abu Bakar. Hata kama kulikuwa kuna mivutano ya hapa na pale, itasemwa humu ndani, lakini ndo akaja akawa mtawala. Huyu anasema kutoka mwaka wa 11 Hijiria mpaka wa mwaka wa 13 Hijiria. Chini kaandika pale 11 mpaka 13. Yani Mtume sallam kafa mwaka wa 10 Hijiria. Baada ya kuhamia Madina akaishi kwa miaka 10 akafa. Kwa hivyo Abubakar ndo akatawala ule mwaka alomalizia Mtume sallam wa 10. Kwa hivyo akatawala mwaka wa 11, akafa Abubakar mwaka wa 10 na ngapi? Kaandika 12 au 13 hapo. Vincha vitatu viwili. Vitatu ndio mwaka wa 13. Hapa kwangu haionekani vizuri, lakini nakumbuka ni mwaka wa 13. Kwa hivyo katawala miaka miwili tu Abubakar. Na ni dhahiri kwamba atawale miaka miwili kwa sababu yeye na Mtume sallam hawakupishana sana umri. Sasa mwenzake akishatangulia tena yeye anasubiri nini? Katawala miaka miwili na kidogo hivi, eh? Huyo ndio Abubakar radhiallahu anhu. Jina lake huyu anaitwa Abubakar as-Siddiqi, ndio jina la umaarufu. Abubakar msadikishaji, kwa sababu ya pale alipomsadiki Mtume sallam katika habari zote, na hasa aliporudi kwenye safari ya Miraji, watu wakamfuata wakamwambia, jamaa yako anasema kaenda kwa usiku mmoja Baitul Muqaddas na karudi, na yeye alikuwa wakati huo hajakutana naye. Je, unamwamini? Akasema kama kasema basi itakuwa ni kweli. Makafiri wakamwita, he, na wewe kwa kusadiki. Wakaanza kumtania, hilo sadikishaji we, sadikishaji we. Alipoisikia Mtume sallam akasema si jina baya, tukubaliwe hivyo, utaitwa hivyo Abubakar Siddiq. Lilianza kwa nia mbaya, lakini likaja likageuka kuwa ni nzuri. Wakati mwingine watu wanaweza kukupa jina kwa nia mbaya, lakini likasibu likawa likakaa katika mambo mazuri. Utaona huko mbele. Lakini ndio khalifa tu Rasulullah, ndio khalifa wa Mtume sallam. Ismuhu, jina lake halisi hasa ambalo watu wengi walijui ni Abdullah ibn Abi Quhafa. Jina lake ni Abdullah ibn Abi Quhafa, lakini lile la Abubakar ndio limefunika, watu wote wanamjua kwa jina la Abubakar. Ndio wakati mwingine katika mambo ya Siratul Khulafai linakuja swali, udhkur al-isma al-haqiqiyya li Abi Bakr, litaje jina halisi la Abubakar. We unaanza kuhesabu kwa vidole, ana do nalitafuta, eh? Lakini jina lake ni Abdullah ibn Abi Quhafa Uthman bin Amir bin Amr bin Ka'ab bin Sa'ad bin Taim bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib al-Qurashi At-Taimi. Yatalaka, anakutana ma Rasulillah na Mtume sallam fi Murra, katika babu yake anaitwa Murra. Nasaba yake inakwenda pamoja na nasaba ya Mtume sallam, eh? Wa ba'du faqulu huwa sayyiduna Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wasmuhu Shaybatul Hamdi humidat khisaluhu saniya. Inakwenda mpaka unaingia kwenye nasaba unaikuta Ibn Murra ibn Ka'b ibn nani, ndio yale yale. Na nimekwambieni Makuraishi wote ni koo 12 tu, na zote mwisho zinaungana pamoja. Kwa hivyo wale ni wamoja kiasili, kwa sababu wanatokana na watoto 12 waliopatikana kutokana na ukoo wa Nabii Ismail alayhi salam. Ndio zinakuja zile mpaka Qusay. Kwa hivyo huyo ndio Abubakar. Yatalaka, anakutana ma Rasulullah na Mtume sallallahu kwenye nasaba fi Murra, katika jina la huyu Murra. Na Murra manake chungu, kitu kichungu ndio mur, eh? Qulil haqqa walau kana, eh. Kwa hivyo Majina yao ya zamani hawa, huyu Murra, huyu Kisigino, huyu Chungu, Majina magumu magumu walikuwa nayo, Lakini ndio majina yao. Qala Nawawi, kasema Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala fi tahdhibihi, katika kitabu chake kinaitwa Tahdhib, Kasema wama dhakarnahu, na tuliotaja, min anna, kwamba isma Abi Bakar Siddiqi, kwamba jina halisi la Bakar Siddiqi ni Abdullah, huwa sahihul mashhur, ndo kauli iliyo sahihi na iliyo mashuhuri, lakini ndio Abu Bakar ilikuwa jina maarufu. Waqila, na wengine wanasema ismuhu, jina lake alikuwa akiitwa Atiq. Wa sawabu alladhi alayhi kafatul ulama, na la kupatia ambalo wameshikamana nalo wote wanazuoni, anna Atiqan laqabun lahu, Atiq ni sifa yake tu aliitwa yeye, la isma lahu, si sifa yake. Waluqiba Atiqan, na amesifiwa kwa jina la Atiq liitqihi minan nari, kwa kuachwa huru na moto, kama warada fi hadithi rawahu Tirmidhi, kama ilivyokuja katika hadithi ambayo imepokea Tirmidhi. Utaiona huko mbele kuna sehemu inakuja manaqibu, huu sifa zake zitajitokeza. Waqila, na wengine wamesema pia, imesemwa liitaqati wajhihi ay husni, kwa sababu ya uzuri wa uso wake, wa jamali, na urembo wake. Qala hu Mus'ab bin Zubair, maneno yake akasema Mus'ab bin Zubair, wa Laith bin Sa'd, na Laith bin Sa'd ambaye ni katika matabina, wa jamaatun, na kundi watu wengine. Waqila, na pia imesemwa lianahu lam yakun fi nasabihi shay'un yuabu bihi, katika nasaba yake hakukuwa na kitu cha kutiliwa dosari. Ukoo wake ulikuwa ni ukoo unaojichunga sana na kufanya mambo machafu. Kwa hiyo kupatikana jitu jizi, baradhuli, levi, mwanamke malaya katika ukoo wake yalikuwa hajapatikana. Kwa hivyo akaitwa Atiq, Wengine wamesema hivyo. Na Atiq ni jina la mtu, anaitwa mtu Atiq, Haya, qala Mus'ab bin Zubair wa ghayruhu, kasema Mus'ab bin Zubair na watu wengine, wa ajma'atil ummatu, na umekubaliana umma wote wa Kiislamu, ala tasmiyatihi bis-siddiqi, kumuita as-siddiqi. Piga mstari kwenye ile neno siddiqi, yani msadikishaji. Na utakumbuka hichi ni cheo, ulaika alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika. Na hata Bibi Maryam kaitwa hivyo, wa ummuhu siddiqatun kana yaakulani ta'am. Kwa hivyo ni cheo hichi anakipata mtu. Hawi si lazima awe mtume, anaweza kuwa si mtume lakini akapata cheo cha siddiqi kwa sababu amesadikisha kile ambacho Mwenyezi Mungu amekisema. Lakini anaweza kuwa pia ni mtume. Wadhkur fil kitabi Idrisa innahu kana siddiqan nabiyya. Kwa hivyo anaweza akakipata nabii, anaweza akapata mtu yote ambaye sina bini cheo hicho. Haya, li'annahu, kwa sababu yeye badara ila tasdiqi, alifanya haraka kumsadiki Rasulillahi, mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Walazama sidqa, na akaambatana na ukweli. Falam taqa minhu hanaatun ma, hakutokea kwake hanaatun ma, hanaa hapa manake ni uongo au porojo lolote le, wala waqfatun, wala kusita sita, fi hali min alahwali, katika hali zozote zile kumkataa mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumpinga katika jambo lolote. Wa kana lahu fil islami almawaqifa arrafi'a, na alikuwa katika Uislamu ana misimamo ya hali ya juu, minna ikiwemo qissatu, simulizi lake, yauma lailatul Isra, katika ule usiku wa Isra na Miraji, wa thabatu, na kuwa imara kwake, wa jawabuhu, na majibu yake, lilkufari, kwa makafiri, fi dhalika, katika jambo hilo, wa hijratu, na kuhama kwake, ma rasulillahi, pamoja na mtume sallam, wa tarka iyalihi wa atfali, na kuiacha familia yake na watoto wake wadogo, wa mulazamatihi fil ghari, na kukaa naye mtume katika pango, wasairi tariqi, na njia yote, wakati anajua kuwa mtume anasakwa kuuliwa. Hili jambo si dogo. Thumma kalamu, kisha maneno yake, yauma Badri, siku ya vita Badri, wa yauma al-Hudaybiyah, na siku ya Hudaybiyah, hina ishtabaha ala ghairihi, wakati mambo alipotatanisha kwa wenziwe, al-amra, jambo, fi taakhuri dukhuli Makka, katika kuchelewa kuingia Makka. Thumma bukau, kisha kulia kwake, hina qala, pale aliposema Rasulullah Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna abdan khayyarahu Allahu baina dunya wal akhirah, hakika kuna mja Mwenyezi Mungu kampa khiari baina dunia na akhira, fakhtara al akhirah, akachagua nini? Akhira. Thumma atasema kwenye manaqib yote hapa anayagusia. Thumma thabatu yauma wafati Rasulillah, kisha uimara wake siku alipokufa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa khutbatihi an-nas, na kuwahutubia watu, wa taskinihim, na kuwatuliza. Thumma qiyamuhu fi qadiyati al-bai'ati, kisha kusimama kwake katika suala la kuliwa kiapo cha utii, limaslahati almuslimina, kwa maslahi ya Islam. Thumma ihtimamuhu, kisha kutia umuhimu kwake, wa thabatu, na uimara wake, fi ba'thi jeshi Usama, Katika kulituma jeshi la Usama bin Zaidi ila Shami, kwenda Sham, na yote yatasemwa haya. Wa tasmimihi, na kung'ang'ania kwake, fi dhalika, katika hilo. Thumma qiyamu, kisha msimamo wake au kusimama kwake, fi qitali ahli ridda, kupambana na watu waliohama kwenye Uislamu, waliortadi baada ya kufa Mtume. Wa munadharatuhu, na kushindana kwake, lisahaba, na masahaba, hatta hajjahum, mpaka akawashinda, bidalaili, kwa hoja. Wa shara Allahu sudurahum, na Mungu akafafanua vifua vyao wakakubaliana naye. Lima sharaha lahu sadrahu, kwa kile kile alichokifafanulia kifua chake, min alhaqi, katika haki. Wa huwa, nayo ni nini? Qitalu ahli ridda, kupigana na watu waliortadi, waliohama dini. Thumma tajhizuhu aljuyusha, kisha kuliandaa kwake jeshi, ila Shami, kwenda Sham, lifutuhi, kwa kuikomboa Sham, wa imdadi, mna kuwasaidia, bil amdadi, kwa misaada mbalimbali. Thumma khatmu dhalika, kumaliza hilo, bimuhimmin min ahsani manaqibihi, katika jambo muhimu miongoni mwa mazuri ya sifa zake, wa jalli fadhaili, na tukufu fadhila zake. Wa huwa istikhlafu ala almuslimina Umar, nako ni kule kumtawalisha kwa ajili ya Uislamu Umar baada ya kufa kwake yeye. Watafarusu, na kugundua kwake, fihi, ndani ya Umar kwamba anafaa. Wasiyatu lahu, na kumuhusia, wastidauhu Allah li ummati, na kumwombea Mwenyezi Mungu kwa ajili ya umma wake. Fakhallafahu Allah sallallahu alayhi wasallam, fakhallafu Allah subhanahu wa ta'ala fihim, akamtawalisha Mwenyezi Mungu ndani yao ahsana alkhilafa, kuwa khalifa mzuri. Wa dhahara li Umar, ikadhiri kwa Umar, alladhi huwa hasanatun min hasanati, ambalo ni jema katika mema yake, wa wahidatun, na moja, min faalati, katika vitendo vyake, tamhidun lilislam, kuandalia Uislamu, fi izazi dini, katika kuitukuza dini, wa tasdiqi, na kusadikisha wa'di llahi ta'ala, hadi ya Mwenyezi Mungu, bi annahu, kwamba yeye Mwenyezi Mungu yudhiruhu, ataitawalisha dini hii ala dini kuliko dini nyingine zote. Wa kamli sidiqi min manaqib, na Abubakar ana sifa ngapi zitasemwa, mawaqif na misimamo, wa fadhaili, na mambo bora, la tuhsa, yasiyohesabika. Hadha kalamu Nawawi, yote ya maneno kayasema Imamu Nawawi, ananukuu Sayuti kutoka kwa Imamu, na unaona hapa wazi kwamba Sayuti atakuwa ni mtu aliyekuja baada ya nani? Baada ya Nawawi, eh? Tumezoea kusema Suyuti, na mimi wakati mwingine nasema Sayuti, eh? Kama tukitaka huko nyuma tutakuta maneno mengi sana kuhusu yeye, lakini hatutaka kuzungumzia historia yake. Wa aqwalu, na kauli, qad aradtu an absuta, nimetaka kukunjua tarjama tasdiqi, kumtafsiri Abubakar, baadhi albasti, baadhi ya kukunjua, dhakiran fihi, nikikumbusha ndani yake, jumlatan kathira, vifungu vingi, mimma waqaftu alayhi, nilivyovigundua, min hali, katika hali yake, wa uratibu dhalika fusulan, na nalipanga hilo kwa vipambanuzi kadha wa kadha. Sasa anaanza faslun fi ismihi wa laqabihi. Baada ya kueleza kwa mukhtasari ya Abubakar, anataka kutuambia sasa jina lake nani na umaarufu wake, ndio laqab. Laqabu ni ile jina la umaarufu, kama vile ukiitwa toli, ukiitwa fupi, ukiitwa bonge, cheupe, kichwa, domo. Mengine yanaweza yakaleta sifa mbaya, mengine yakaleta sifa nzuri, ndio ule umaarufu. Taqaddamat al-isharatu, imetangulia kudokeza, ila dhalika, jambo hilo. Qala Ibn Kathir, kasema Ibn Kathir, ittafaqu ala anna ismahu, wamekubaliana wanahistoria kwamba jina lake ni Abdullah bin Uthman. Piga mstari, Abdullah bin Uthman ndo jina lake. Lakini watu wote ukimsema Abdullah bin Uthman hawezi kumjua, wanamjua kwa jina la Abu Bakar, ndo jina lilofunika lile jina lake. Kama ingekuwa kuna vyeti vya kuzaliwa na vitambulisho wakati ule, vingeandika Abdullah bin Uthman. Illa, isipokuwa marawa Ibn Sa'di, alichopokea Ibn Sa'di an Ibn Sirin, kutoka Ibn Sirin, tumeshamsoma huyu katika matabiina, anna ismahu, kwamba jina lake Atiq, wa sahihu, ndo sahihi, annahu laqabu, kwamba hii ni sifa yake tu kuitwa Atiqi. Thumma ikhtulifa fi waqti talqibihi, kisha wakatofautiana wakati alipopewa sifa hiyo, wa fi sababihi, na sababu ya kupewa sifa hiyo. Faqila, basi ikasemwa, liatakati wajhihi, kwa sababu ya kung'ara uso wake, ali jamali, kwa maana uzuri wa uso wake. Alikuwa handsome boy, sio sura mbaya. Kwa hivyo usifikiri kwamba kuwa na sura mbaya ni ucha Mungu, eh? Watu wenye daraja nzuri walikuwa handsome vile vile, wana sura nzuri, eh? Sio kama hili langu mimi hapa la kutisha, eh? Qala Layth bin Sa'di, kasema Layth bin Sa'di wa Ahmad bin Hanbal wa Ibn Ma'in, huyu tumeshamsema jina lake Ibn Ibn Ma'in, mwana chemchem. Ma'in ni chemchem. Faman yatikum bima'in wa ghairihim, na wengine. Waqala Abu Nuaim Al-Fadl bin Dukain, kasema liqidamihi fil khairi, kwa sababu ya kutangulia kwake katika khairi. Waqila liatakati nasabihi, wengine wakasema ni kwa sababu ya kutakata kwa nasaba yake, ai taharatihi, kwa maana kutakata kwa hiyo nasaba. Idh lam yakun fi nasabihi shay'un yu'abu bi, kwa sababu haikuwa katika nasabi yake kitu cha kutiliwa dosari. Waqila, na imesemwa sumia bi awalan, kaitwa hivyo kwanza, thumma sumia bi Abdullah, kisha akabadilishwa jina akaitwa Abdullah. Warawa Tabarani, akapokea Tabarani anil Qasim an Muhammad annahu sala Aisha, alimuuliza bibi Aisha ambaye bibi Aisha ni mtoto wa Abubakar, an ismi Abi Bakar, juu ya jina halisi la Abubakar. Faqalat, bibi Aisha akasema Abdullah. Faqala inna an-nasa yaquluna, mbona watu wanasema Atiki, jina lake Atiki. Qalat, akasema inna Aba Quhafa, hakika Aba Quhafa baba yake Abubakar, kana lahu thalathatu auladin, alikuwa na watoto watatu, samahum Atiqan wa Mu'tiqan wa Ma'tiq, au wa Mu'aitiq. Mu'aitiq ndio Mu'aitiq, mimu ina dhamma, aini na fatha, ye na sakna. Kwa hivyo alikuwa na watoto watatu, mmoja anamuita Atiq, mmoja Mu'taq au Mu'tiq na mwingine Mu'aitiq. Wa akhraja Ibn Minda wa Ibn Asakir an Musa bin Talha qala, kasema qultu li Abi Talha, nilimwambia Abi Talha, limadha sumia Abu Bakar Atiqan, kwa nini Abu Bakar aliitwa Atiki? Qala, akasema kanat ummuhu la yaishu laha walad, mama yake alikuwa haishi na mtoto, kila kizaa mtoto anakufa, kila kizaa mtoto anakufa. Jana nilizungumza jambo ile kwenye kesi ya mtu mwingine juzi Na unaona hii hapa tena nakuthibitishia, alikuwa anazaa watoto wanakufa. Falamma waladatu, alipomzaa, istaqbalat bihi albaita, akamuelekeza kwenye Alkaaba, na ile Alkaaba linaitwa Atiq, waliyatawafu bilbaitil Atiq. Thumma qalat allahumma inna hadha atiqun min almauti, ewe Mwenyezi Mungu, huyu kaachwa huru na kufa, fahabhu li, basi mzawadie kwangu, nijalie huyu asife abaki. Kwa hivyo kwa sababu hiyo akaitwa Atiq. Wa akhraja at-Tabarani an Ibn Abbas qala inma summiya Atiqan, ameitwa Atiqi lihusni wajhihi, kwa uzuri wa uso wake. Alikuwa handsome boy, ana sura nzuri. Sasa kama una sura lako baya hujafanana na Abubakar, shauri yako, ndio maumbile. Wa akhraja Ibn Asakir na kapokea akaitoa Ibn Asakir na Aisha radhiallahu anha qalat, Mungu amradhi, kasema ismu Abi Bakar alladhi samahu bihi ahluhu, jina la Abubakar aloitwa na watu wake ni Abdullah, walakin ghalaba alayhi ismu Atiq, lakini likatawala juu yake jina la Atiq. Wa fi lafdhin, na katika tamko nyingine, walakin Nabii sallam samahu Atiqa, lakini hata mtume kamuita Atiq. Wa akhraja Abu Ya'la fi musnadi, akatoa Abu Ya'la katika musnadi yake wa Ibn Sa'di, vitabu hivyo, wal Hakim wa sawa kaisaisha ana Aisha radhiyallahu anha qalat, kasema wallahi inni la fi baiti dhata yaumin, na hapa kwa Mungu mimi nilikuwa katika nyumba yangu siku moja, wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu fil finai, na mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wako kwenye ukumbi au kwenye uwanja nje ya nyumba penye ua pale. Ingawa tukisema uwani, kuna wengine siku hizi uwani kwao manake chooni. Si zamani neno uwani ni ua tu wa nyumba, umezungushwa uzio hivi watu wanaweza kukaa. Lakini wengine siku hizi wanatumia neno uwani kwa maana ya chooni. Sasa mtanabai sana. Mimi sikusudia hapa finai ua kwa maana ya choo, nakusudia ua kwa maana kama ukumbi au eneo ambalo watu wanakaa. Wasatru baini wa bainahum, na pana pazia baina yangu na baina yao. Idh aqbala Abu Bakar, mara akaja Abu Bakar, faqala nabii sallam, mtume akasema, man sarrahu an yandhura ila atiqi minan nari, atakayefurahishwa na kumwona mtu aliyeachwa huru na moto, falyanzur ila Abi Bakar, na mtizame Abu Bakar. Kwa hivyo ile atiq ikaja katika maana ya kuachwa huru na moto, itqum minan nari, Allahumma atiq riqabana, malizeni, wa riqaba abaina ummahatina. Inasomwa sana dua hii, au siku hizi ndio imeambiwa katika bid'a na isisomwe. Kwani dua hii ni bid'a au ndo misimamo? Haya, wa inna ismahu alladhi samahu ahluhu Abdullah, lakini jina lake ambalo mmuita jamaa zake ni Abdullah. Fa ghalaba alayhi ismu Atiq, likatawala juu yake jina la Atiq. Wa akhraja Tirmidhi wal Hakim an Aisha, Na Tirmidhi na Al-Hakim wametoa tena kutoka Bibi Aisha radhiallahu anha anna Abu Bakr dakhala ala Rasulillah, Abu Bakr ingia kwa Mtume sallam, faqala ya Abu Bakr anta atiqullahi minan nari, ewe Abu Bakr, wewe umeachwa huru na Mwenyezi Mungu dhidi ya moto. Famin yawmaidhin, kuanzia siku hiyo sumia atiqan, ndo akaitwa Atiq. Piga mstari tena kwenye neno Atiq. Zote ni hadithi hizo zinazungumzia kwa nini aliitwa hivi. Wa akhraja al-Bazzaru, na ametoa bwana mabizari au bwana masokoni. Bazari nimekwambieni kwa Kihindi ni soko, kwa Kiarabu ni muuza bizari tu, bwana mabizari. Lakini sokoni inauzwa wapi bizari? Bizari inauzwa wapi? Inauzwa sokoni. Lakini bazar kwa Kihindi nafikiri hata kwa Kiirani bazar ni soko, eh? Hapa palikuwa pana sehemu inaitwa Bombe Bazari, ipo mpaka sasa hivi duka la Bombe Bazari lipo mpaka sasa hivi. Haya bwana, soko la Bombe. Wa akhraja al-Bazzar wa at-Tabrani bisanadin jayyidin, kwa mlolongo ulio mzuri, an Abdullah ibn Zubair qala kana ismu Abi Bakr Abdullah, jina Abu Bakr kwa Abdullah. Faqala lahu Rasul, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia anta atiqullahi minan nari, fasummi atiqan, akaitwa Atiqi. Piga mstari tena kwenye hiyo Atiqi, maneno ni yale yale. Wa amma Siddiq, amma kuitwa Siddiqi, faqila, imesemwa kana yulaqabu bihi fil jahiliya, alikuwa kiitwa hivyo zama za ujinga. Lamma urifa minhu min as-sidqi, lima urifa minhu, kwa kile kilichojulikana, lima lamu ina kisra, lima urifa minhu, kwa kile kilichojulikana kwake, min as-sidqi, katika ukweli. Dhakarahu Ibnu Masda. Waqila, wengine wakasema limubadaratihi, kwa kufanya haraka kwake, ila tasdiqi rasulillah, kumsadiki mtume, fima kana yukhbiru anhu, katika yote anayotolea habari. Kila analoambiwa anasema kweli, kila anaambiwa Muhammad kasema hivi anasema kweli. Ukasema na wewe umezidi, unasadiki tu, ndio akamwita Siddiq. Qala Ibn Ishaq, kasema Ibn Ishaq an al-Hasan al-Basri wa Qatada, kutoka matabina hawa wawili wakubwa. Kanisa gani hilo? Anglican au Katoliki? Kuna mtu kaweka simu kwenye chaji huko? An al-Hasan al-Basri wa Qatada wa awwalu mashtara bihi sabihatul Isra'i, na la mwanzo lilopata mashuhuri au alipopata mashuhuri ni asubuhi ya usiku wa Isra. Wa akhraja al-Hakimu fi al-Mustadraki, akatoa al-Hakim katika kitabu cha Mustadrak, ana Aisha radhiallahu anha qalat jaa al-mushrikuna, Bibi Aisha asema walikuja makafiri ila Abi Bakar, kwa Bakar, faqalu, akamwambia hal laka ila sahibika, je unaweza ukamkubali rafiki yako? Yazamu, anadai anahu usriya bihi, kwamba kapelekwa usiku huu, usria, amepelekwa usiku huu wa lailata, usiku huu, ila Baitul Muqaddas, mpaka Baitul Muqaddas. Ndio yale niliyokuambieni katika ile safari ya Isra na nini na Miraji. Qala Abu Bakar, akasema aw qala dhalika, je kasema hayo kwamba kapelekwa usiku mmoja na kurudishwa? Akasema makeme sina taarifa. Anauliza wale makafiri. Qalu na'am, wakasema ndio kasema. Faqala, akasema laqad sadaqa, kama kasema basi kasema kweli. Mimi hajaniambia, lakini kama kasema kasema nini? Kasema kweli. Inni la usaddiquhu, kwa sababu mimi namsadiki bi abada min dhalika, kwa la mbali kuliko hilo, bi khabari samai, kwa habari zinazotoka mbinguni, ghudwatan wa rauhatan, asubuhi na jioni. Wahai sasa ikiwa kwenda hapo Baitul Muqaddas na kwenda mbinguni. Falidhalika sumia siddiqu, wanasema hiyo ndio sababu akaitwa msadikishaji. Na hii ndio itie tiki, na iona mimi ndio hoja bora zaidi. Isnaduhu jayyidun, mlolongo wake ni mzuri. Na chini katuambia sasa sahihun rawahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa qala adh-Dhahabi fi at-Talkhis sahihun wa sahahu Sheikh al-Albani rahimahullah wa fi silsilati sahiha, katika mlolongo wa hadithi sahihi. Kwa hivyo tukio ni kwamba makafiri ndio walomuita Abu Bakar kwa jina la Siddiqi. Wao nia yao ilikuwa ni inda. Kumbe na wewe umezidi kumsadiki Muhammad, kila analosema kasi kweli kweli kweli, sadikishaji hili walikuwa wanakusudia kumponda, lakini Mwenyezi Mungu akaigeuza ile ile ikageuka kuwa ni nini? Sifa. Sasa tumefahamiana haya. Kwa hivyo isnadu jayyidun wa qad warada dhalika min hadithi Anas, na imekuja hivyo hivyo katika hadithi ya Anas wa Abi Huraira, asnadahuma Ibn Asakir, kazi tia mlolongo Ibn Asakir wa Ummu Hani na Ummu Hani akhrajahu Ummu Hani akhrajahu Tabrani, kaitwa Tabrani. Qala Sa'id bin Mansur fi sunani, Kasema bwana mmoja anaitwa Said bin Mansur katika kitabu chake cha hadithi Sunani, hadathana Abu Ma'shar an Abi Wahab maula Abi Huraira qala lamma raja Rasul sallam lailata usriya bihi, aliporudi Mtume sallam katika usiku aliopelekwa Isra. Usriya ndio inapoandikwa, sio asra, usriya. Fakana bidhi tuwa, alikuwa katika eneo linaitwa dhi tuwa. Qala, akasema ya Jibrilu, ewe Jibril, inna qaumi la yusaddiquni, watu wangu hawanisadiki kama nimekwenda na kurudi. Qala, akasema yusaddiquka, anakusadiki Abubakar, wa huwa siddiqu, naye ndo msadikishaji. Wa akhraja Tabrani fil Awsat, akaitaja tena Tabrani katika kitabu cha Awsat. Ana vitabu vitatu, Kubra, Sughra na Awsat, vyote vya hadithi, kikubwa, cha wastani na kidogo. Nafikiri aliandika kitabu akiona kikubwa akakifanyia muhtasari, kikaja cha wastani akakiona bado kikubwa akakifanyia muhtasari tena, ndio kapatikana kidogo. Kwa hivyo ana vitabu vitatu na vyote ni vya hadithi, Kubra, Wusta, Awsat na Sughra, kubwa, chakati na kidogo. Mausula nimeunganishwa an Abi Wahbi an Abi Huraira, kutoka Abi Wahbi mpaka Abi Huraira. Wa akhraja al-Hakim fil Mustadrak, na Hakim katoa katika Mustadrak anin Nazali, kutoka kwa Nazali bin Sira au bin Siara. Imetiwa irabu huko Siara au Saira, Sabra, bisabra, sawa. Ani Nazali bin Sabra. Sasa Sabra huyu ni mwanamume, sio Sabra mwanamke. Qulna, tulisema li Ali, kumwambia Ali, ya amira almu'minina akhbirna an Abi Bakar, ewe kamanda wa Islam, tupe habari kuhusu Abu Bakar. Qala, akasema dhaka mruun, huyo ni mtu samahu Allahu Siddiq, Mungu amwita Siddiq, ala lisani Jibril, kwa ulimi wa Jibril, wa ala lisani Muhammadin, na kwa ulimi wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana khalifata Rasulillahi ala salati, alimwakilisha Mtume sallam kwenye sala, radhiyahu lidini, na akamridhia kwa dini yetu, fanardahu faradhinahu, tukamridhia liduniana, kwa dunia yetu. Isnadu jayyid, mlolongo ni mzuri. Wa akhraja ad-Daraqutni wal Hakim an Abi Yahya qala, kasema la uhsi kam sami'tu Aliyan, siwezi kuhesabu mara ngapi nimemsikia Ali yakulu, anasema ala al-minbar, kwenye mimbar, inna Allaha sama Abubakar ala lisani nabihi siddiqan, Mwenyezi Mungu kamuita Abubakar kwa ulimi wa nabii wake Siddiqi. Wa akhraja at-Tabarani bi sanadin jayyidin sahihin an Hakim ibn Sa'd qala sami'tu Aliyan, nimemsikia Ali radhiallahu anhu yakulu, anasema wa yahlifu, na anaapa, la anzala Allahu isma Abubakar min as-samai siddiqi, amelishusha Mwenyezi Mungu jina la Abubakar kutoka mbinguni kwamba aitwa Siddiqi, kwa maana Jibril ndio alikuja kusema hivyo. Wa fi hadithi Uhud, na katika kisa cha Uhud, uskun fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidani. Hii tulisoma hii katika habari za maisha ya kina Uthman bin Affan radhiallahu anhu katika suwaru min hayati sahaba. Mtume aliliambia jabali, tulia, kwa sababu juu yako kuna nabii ndio alikuwa kakae na siddiqi na shahidani, na mashahidi wangapi? Wawili. Walam wa ummu Abi Bakr bintu ammi abihi, na mama yake Abu Bakar ni binti ami wa baba yake. Ina maana baba yake na mama yake wameoana, wa baba mdogo kwa baba mkubwa, mtoto wa simba kwa simba, tunasema sisi Kiswahili, baba zao ni ndugu. Ismuha, jina lake Salma bintu Sakhr bin Amir bin Ka'b, watukanna Ummul Khairi, na anaitwa kwa njia ya fumbo Ummul Khairi. Qala Zuhri, kasema Zuhri, akhrajahu Ibn Asakir, kalitoa jambo hili Ibn Asakir. Huyo Abu Bakar tumemweleza kama jina lake na nasaba yake na kwa nini akaitwa Siddiqi, angalau kwa kiasi hicho. Unatakiwa we kama mwanafunzi ufanye muhtasari wa somo hili, kwa sababu hajafanya muhtasari, kazungumza vipengele vingi hivi, lakini wewe ukienda nyumbani, kama unaweza kuchukua karatasi ukachukua zile pointi za msingi ukazifanyia muhtasari, ukapata peji moja tu ya kumweleza Abubakar nani, nasaba yake, kwa nini kaitwa Siddiqi na hivi, utapata kitu cha kushika. Haya yote kuweka kichwani ni vigumu, yeye kakupa kwa urefu, lakini wewe kafanye muhtasari wewe mwenyewe. Tizama zile pointi za msingi uziandike hata kwa Kiswahili uwe nazo wewe. Bora utafute notebook sasa, alafu hao makhalifa wote unawafanyia muhtasari kila mmoja katika mambo ya msingi, unaweza kuwa na kitu kizuri sana ukitaka kukizungumza. Tumefahamiana? Lakini hiyo kazi nakupa wewe, kama ukufanya shauri yako, mimi nishakushauri. Faslun fi maulidihi wa manshaihi, kipambanuzi katika kuzaliwa kwake Na kukua kwake. Wulida, amezaliwa baada nabii, baada ya Mtume sallam bisanataini, kwa miaka miwili. Kwa hivyo ni mdogo kwa Mtume sallam kwa miaka mingapi? Miwili, ndio kauli iliyo mashuhuri. Na alafu akawa mkwewe, lakini huyu ni mdogo wake. Wa ashuri, miaka miwili na miezi kadhaa. Fa innahu mata walau 63 sana, kwani yeye kafa akiwa na miaka 63 Abubakar alipokufa, na yeye alitawala baada ya kufa Mtume kwa miaka miwili na miezi kadhaa, na kafa na 63, na Mtume naye kafa na 63. Inaonekana wakati Mtume anakufa alikuwa na 61, hakuwa na 63, kwa sababu baadaye akatawala miaka miwili na kidogo akatimia 60 na ngapi? 63. Kwa hivyo kwa hesabu hiyo kazidiwa na Mtume kwa miaka miwili. Qala Ibn Kathir, kasema Ibn Kathir, wa amma ma akhrajahu khalifatu min al-Khayyati, ama kilichotolewa na bwana mmoja anaitwa Khalifa bin Khayyati, an Yazidi bin al-Asammi, kutoka kwa Yazidi bin al-Asammi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala li Abi Bakr, kwamba Mtume sallam alimwambia Abu Bakar, ana akbaru au anta, mimi mkubwa au wewe? Qala anta akbar, kasema wewe mkubwa. Wa ana asannu minka, lakini mimi nina umri kuliko wewe. Haya, Abu Bakar wanasema atikamwambia Mtume wewe mkubwa, lakini mimi nina umri kuliko wewe. Ile mkubwa manake kwa cheo, umri mimi nina umri kuliko wewe, wanasema hivyo. Atayapinga maneno yake. Fa huwa mursalun, hadithi hii imerukwa, gharibun, ningeni, jiddan sana, haitegemewi. Kuna mtu karukwa humo ndani katika musalahul hadithi, kama utakumbuka, rudi kwenye masomo ya musalahul hadithi tuliofundisha, ukaisome hadithi mursal ni kitu gani. Usinipigishe tena kelele mimi ambaye nishapiga kelele sana kufundisha hadithi mursal mbele kwenye darsa hii. Rudi katizame hadithi mursal manake nini katika kitabu chako cha musalahul alhadithi, utaijua. Alafu gharibun jiddan, ni ngeni sana. Pia neno gharibu lipigie mstari na mursal, tumeshalifundisha hadithi gharibu ni hadithi gani. Rudi tena kwenye musalahul hadithi ukatizame nini hadithi gharibu na nini hadithi mursal. Na kama hukuwepo katika darasa hiyo, waulize wale waliokuwepo wakufafanulie, wakusaidie. Ndio tunavyokwenda. Wal mashhuru khilafu, na kilicho mashuhuri ni kinyume chake. Wa inma saa dhalika anil Abbas, na si vinginevyo limesihi hilo kutoka Ibn Abbas, kwa Abbas. Wa kana manshauhu bi Makkah, na alikuwa makuzi yake alipokulia ni Makkah. La yakhruju minha illa litijara, hatoki katika mji wa Makkah isipokuwa kwa biashara. Wa kana dha malin jazilin, na alikuwa na mali nyingi fi qaumi, katika watu wake. Wa muruati, na heshima tama iliyotimia. Na murua tumeusema vile vile kwenye fani ya musalahul hadithi, mpokezi awe dhu muruatin, mwenye murua, Manake mwenye heshima, mwenye adabu katika jamii. Wa ihsani, na wema, wa tafadhuli, na fadhila fi ndani yao. Kama qala Ibnu Ad-Daghna, kama aliposema Ibn Daghna, innaka la tasilu rahima, hakika wewe unawaunga jamaa. Wa tasduqu alhadith, na unasema kweli kwenye mazungumzo. Wa taksibu almaduma, na unamchumia aliyekosa. Wa tahmilu alkalla, unambeba mwenye uzito. Wa tuinu ala nawaibi dari, na unasaidia katika majanga ya zama. Wa tukhri dhaifa, na unakirimu mgeni. Sahihun, rawahu al-Bukhari, kitabu al-Hawalati. Qala an-Nawawi, kasema an-Nawawi, wa kana min ru'asai Quraish fil jahiliya, na alikuwa kiongozi wa Makureishi katika zama zile za ujinga, bado hata kule kwenye ukafiri. Wa ahlu mashawirihim au ahlu mushawaratihim, na ni mtu wa mashauriano nao. Wa muhibban wa muhabbaban, be mbili zo, Wa muhabbaban, na ni mwenye kupendwa, fihim, ndani yao anapendwa. Wa alam, najua, wa a'lamu limaalimihim, na anajua sana vielelezo vyao au alama zao, kwamba hapa kazi kwa nani, hapa palikuwa pana tukio gani, hapa ni nini, hapa ni nini, anayajua mambo mengi ya kihistoria. Falamma jaa alislam, alipokuja Uislamu, athara waliupenda zaidi alama si wao kuliko jambo jingine. Wadakhala fihi, akaingia katika Uislamu, akmala dukhulin, ukamilifu wa kuingia, kaingia mzima mzima. Piga mstari kwenye akmala, hakuingia mguu nje mguu ndani wala kusita sita, kaingia mzima mzima, kaukubali wote, udkhulu fi silmika. Wa akhraja Zubair bin Bakari wa Ibn Asakir an Ma'ruf bin Kharbuz qala, kasema inna Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu ahadu ashara, mmoja katika 10 min Quraish wa Makuraishi, Ittasala bihim, zimeungana kwao sharaful jahiliya, utukufu wa zama za ujinga, walislam na Uislamu. Yani tangu kwenye ukafiri alikuwa na heshima, na alipokuja kwenye Uislamu akaendelea kuwa na heshima. Fakana, ikawa ilaihi amru adiyati, kwake ndio jambo la dia. Wanapouana watu kutaka kulipana dia, wanakwenda kwake, anayasimamia. Walghurmi, na mambo ya kulipana madeni. Wadhalika, na hilo, anna Quraish, kama Quraish lam yakun lahum, walikuwa hawana malikun, mfalme, tarji'u al-umur kulluha ilayhi, yanarudi mambo yote kwake. Wao utawala wao utawala watu 12 wanaopokezana kila baada ya miaka miwili. Kwa hivyo ilibidi lazima wapatikane watu wengine wa ziada wa kutatua migogoro. Yeye ni mmoja wapo. Bal kana fi kulli qabilatin wilayatun amma, bali kila kabila lilikuwa lina utawala wa mambo yote. Takunu raisi au unakuwa na kiongozi wake. Fakana fi Bani Hashim, basi katika ukoo wa Bani Hashim wakapewa majukumu ya sikhaya wa rifada, kunywesha maji wakati wa hija na kuandaa karamu. Rifada ni karamu na sikhaya ni mnyweshaji wa nini? Wa maji. Nani anakumbuka kwenye Qur'ani sikhaya imetajwa? Aja'altum sikhayata alhaji wa imarata almasjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir la yastawuna inda Allah. Wakija maujaji panakuwa na msongamano mkubwa na maji yanakuwa ya shida. Kwa hivyo ilikuwa kila ukoo unapewa jukumu, wengine wanapewa jukumu la kuhakikisha maujaji wa zama za ujahilia, sio maujaji wa Uislamu wakati huo, wanapeleka maji. Alafu kuna siku wanaalikwa wote kwenda kula chakula cha bure, inakuwa rifada, karamu. Tumefahamiana? Kwa hivyo ukoo wao ulikuwa unasimamia sikhaya na rifada. Hayo ni majukumu mawili yalikuwa wanakwenda nayo. Wa maana dhalika, na maana hayo, annahu la yaakulu, hali wala yashrabu, wala hanywi ahadun yoyote, illa min ta'amihim wa sharabihim, isipokuwa katika chakula chao na kinywaji chao wakati ule, kwenye wakati wa tukio la hija. Wa kanat fi Bani Abdiddari, na ilikuwa katika jukumu la ukoo wa Bani Abdiddari alhijabatu, ulinzi, waliwau, na bendera, wanadwatu, na klabu. Lakini hapa manake kikao, nadwa ni lile baraza la kuendesha vikao, na hii hijaba manake ulinzi, kulinda nchi, kulinda viongozi, wanafanya wao. Na liwa, bendera, wakati wa vita, kufunga bendera mkasonga mbele kwa ajili ya mapambano. Bendera yao inafungwa kama vile bendera za watu wa tarika wakati wa dhikri na maulidi ya Zafa. Siku hizi maulidi ya Zafa huku kwetu naona yamekufa kabisa. Saidi, unakumbuka maulidi ya Zafa au yakumbuke? Yale ya kupita mitaani, wanasoma mitaani, wanazunguka mara wanakaa kitako. Hajafufuliwa. Kwenu bado mnayo? Ipo Zafa? Huku kwetu kama Tanga naona vile vile hapo. Saidi, unakumbuka maulidi ya Zafa? Unakumbuke? Yanasomwa barabarani. Wanapiga kambi, wanakwenda huku na bendera, wanakwenda huku wanazunguka, au wengine wanazunguka alafu wanakwenda kukaa kwenye zawia alafu ndio wanasoma ile maulidi, lakini kwa maandamano na la kwa bendera mbele. Kwa hivyo hii ilikuwa vitani, ndio maana liwa bendera eh? Wapi? Wewe ushawahi kushika bendera? Umeshiriki? Umekula ubwabwa? Basi twenzetu. Siku moja unialike. Ai, kwa maana la yadkhulu albaita ahadun illa biidhnihim, haingii katika nyumba ya Alkaaba yoyote isipokuwa kwa ruhusa yao. Wa idha aqadat quraishun rayatan, wakifunga bendera makuraishi rayata harbin ya vita, akadaha lahum, wafungia wao, wafunga kwa niaba yao Banu Abdiddari. Wa idha ijtamau al-amra, wakikusanya jambo ibraman, kwa kuliamua, au naqdhan, au kulitengua, la yakunu ijtimauhum, haiwi kukutana kwao illa bidari nadwati, isipokuwa katika hiyo daru nadwa, ndo kama baraza lao hilo. Wala yampudhu illa biha, wala alipiti isipokuwa kwa hapo kwenye daru nadwa. Wakanat li Bani Abdiddari, na yote hayo yalikuwa yanasimamiwa na Bani Abdiddari. Faslun, kipambanuzi. Kana Abu Bakr radhiallahu anhu ahaffa an-nasi fil jahiliya, alikuwa mtu mwenye kujiepusha kuliko watu wote katika zama za ujinga. Aaffa ndo waliyastafi alladhina la yajiduna nikahan. Affa yaifu, kujiepusha, yani kitu kikishakuwa kidogo kina mashaka, yeye anakisamehe. Kikiwa na walakin kidogo tu hakitaki, anaishi namna hiyo, anapenda kuwa na uhakika wa mambo yake.
Hiyo sifa alikuwa nayo tangu zama za ujahili, hataki mambo yenye mashaka mashaka, yenye utata utata. Akhraja Ibnu Asakir bisanadin sahihin an Aisha radhiallahu anha qalat, wallahi, naapa kwa Mungu, ma qala Abu Bakar shi'ran qattu, hajasema Abu Bakar ushairi hata siku moja, fil jahiliya wala islam, si katika zama za ujinga wala zama za Uislamu, kwa sababu washairi zama za ujinga wakisema ovyo, zama za Uislamu wakiteleza teleza. Sasa yeye mashairi hakuyataka wala hakuyasema, kwa sababu aliona kama vile akiingia anaweza akamsifu mtu sifa hana, anaweza akamponda mtu kumbe hastahili kupondwa, anaogopa kutunga tunga mashairi, akasema kitu kilichokuwa si cha sawa. Sasa kuna rafiki yangu mmoja alitunga shairi likawa linaishia mba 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 mba, nikamwambia usisogee sana, zikifika beti 30 utakuja kutukana, kwa sababu ile mba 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 tuliwagomba mba tukawaomba mba. Sasa zikienda zile mba mba mba, mwisho utaingia kwenye mba mbaya, kwa sababu ushairi una kabari, ushairi una dharura, ikikukamata kabari utaingia siko. Kwa hivyo Abubakar alikuwa anaona katika fani hii nikiendelea sana itakuwa tabu, akaiacha, hakujiingiza kabisa. Wa akhraja Abu Nuaim bisanadin jayyidin, Abu Nuaim akatoa kwa mlolongo mzuri, anha, kutoka kwa Bibi Aisha qalat, kasema laqad kana haramu Abu Bakr harama Abu Bakr al-khamra ala nafsihi, alijiharamishia, harama bitashdidi rai, mwenyewe kunywa pombe, ingawa zama za ujahilia hakuna mtu aliyesema pombe haramu, lakini akasema mimi sinywi. Fil jahilia, tangu zama za ujinga aliacha, kwa sababu aliona ataingia siko. Wa akhraja Ibn Asakir an Abdullah ibn Zubair qala ma qala Abu Bakr shi'ran qattu, Abu Bakr hajasema ushairi hata siku moja, kwa kuogopa hiyo mba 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 kama alivyosema. Wa akhraja Ibn Asakir an Abil Aliya Ar-Riyahi, hiyo ni yeye au beyo ye? Kwa hivyo Ar-Riyahi qala, kasema qila li Abi Bakr Siddiq, aliambiwa Abu Bakr Siddiq fi majma'in min ashabi, katika kusanyiko la masahaba Rasulullah wa Mtume sallam, hal sharibta al-khamra fil jahiliya, je, ulipiga tungi zama za ujinga? Uliwahi kuionja kidogo? Faqala, akasema a'udhu billah, najikinga kwa Mwenyezi Mungu. Faqila walima, akaambiwa kwa nini? Qala, akasema kuntu asunu irdhi, nilikuwa naikinga heshima yangu. Asunu irdhi, naikinga heshima yangu. Wa ahfadhu muruati, na nahifadhi murua wangu. Fa inna man shariba al-khamra, kwani anayekunywa pombe kana mudayyan fi irdhihi, ni atakuwa mwenye kupoteza katika heshima yake, wa muruati, na murua wake. Qala, akasema fabalagha dhalika, likamfikia jambo hilo Rasulullah Mtume sallam habari hiyo. Faqala, akasema sadaqa Abu Bakar, sadaqa Abu Bakar marratain, amesema kweli Abu Bakar, amesema kweli Abu Bakar mara mbili. Mursalun gharibun sanadan wa matna, imerukwa hadithi na ningeni katika mlolongo na katika matni, lakini ipo. Faslun fi sifati, kipengele katika sifa yake, alafu mtanambia muda. Akhraja Ibn Sa'di an Aisha radhiyallahu anha anna rajulan, kwamba mtu mmoja kala la, alimwambia sifi lana Abu Bakr, hebu tuelezee Abu Bakar yukoje. Anaambiwa Bibi Aisha, inaonekana wakati wa Abu Bakar ameshafariki, na hawa wanaomwambia Bibi Aisha watakuwa hawajamuona nani Abu Bakar katika matabina. Faqalat, akasema rajulun abyad, ni mtu mweupe, nahifun, mwembamba. Abu Bakar ni mweupe mwembamba, khafiful aridhaini, mwepesi wa masharafa, ana sharafa nyembamba nyembamba umu pembeni, haya ya pembeni, hayajajaa umu pembeni kidogo anazo. Alafu akasema nini? Ajnaa au ahnaa, ahnaa kwa kusema ajnaa kwa jimu mbele na tafsiri, la yastamsiku izarahu, yani huyu tunasema sisi kwa tunasema batleti, yani mtu akitembea kidogo anabonyea upande mmoja, yani kama vile mguu mmoja mrefu mguu mmoja mfupi, si matege, lakini akaenda upande mmoja unabonyea, alafu huku unanyanyuka, unabonyea unanyanyuka, kama vile upande mmoja mrefu zaidi kuliko upande mwingine. Kwa hivyo anaelemea katika mwendo, anaelemea katika mwendo. La yastamsiku izaruhu, hakikamati kikoi chake, yani akifunga hivi lazima upande mmoja kitashuka, kwa sababu hakukaa sawa Sawa sawa. Kwa kila wakati kazi yake kukipania na kukiweka sawa. Kila wakati ni kama mtu ambaye suruali haimkai vizuri kiunoni. Kwa hivyo na yeye kikoi chake hakikai vizuri kiunoni. Anamwelezea jinsi alivyo. Yastarkhi, unaona kinalegea, anhiqwaihi, kwenye nyonga yake. Kinalegea kwenye nyonga yake. Maaruqul wajhi, katoka mishipa kwenye uso. Kwa sababu ni mwembamba, kwa hivyo uso wake umetoa mishipa. Ghairul ainaini, yamezama macho mawili, yako kwa ndani, hayako kwa nje, kama pana mashimo. Alafu akasema nini? Nati aljabhati, mwenye paji lililo wazi, ili paji lake liko wazi, linaonekana, halijifichi, kama komo. Wale kule wanasema komolo. Ana komo ndo manake. Tena ari al-ashaji'i hadhihi sifatu. Ari al-ashaji'i hadhihi sifatu, mishipa imetokeza nje, hii ndio namna yake. Namba 3, rawahu Ibn Sa'd fi Tabaqat. Mishipa imetoka nje, yani hata mkono hivi ukifanya hivi unaiona mishipa yake imetokeza nje, ndio hiyo. Wa ukhrija an Aisha radhiallahu anha anna Abu Bakr kana yakhdhibu bil hinai wal kuthmi. Kaitia irabu hiyo kuthmi kwenu wewe hujaitia? Imetiwa irabu kuthmi. Sisikii sauti ya mtu hata mmoja. Kutmi sio kuthmi. Kutmi, kuthmi. Haya. Lakini kana yakhdhibu bil hinai, alikuwa akipaka hina kwenye ndevu. Anapaka hina kwenye nini? Kwenye ndevu. Alkutmi itakuwa ni aina nyingine tu ya rangi hizo za jamii hiyo ya hina, kupaka kwenye ndevu au kupaka kwenye kichwa. Na hii mnalijua, Wahindi wengi sana wakisha kuwa watu wazima wana tabia kupaka hina kwenye ndevu zao. Unakuta ndevu zake nyekundu au rangi kama ya kahawa kahawa. Kwa hivyo alikuwa anafanya hivyo, na kwenye kichwa anafanya. Lakini aina ya majani mengine vile vile kayataja hapo, sio ya hina peke yake. Wengine hata hiyo hina hawaijui. Wa ukhrija an Anas, nimetolewa kutoka kwa Anas qala qadima Rasul sallam al-Madina, mtume alikuja Madina, walaysa fi ashabihi ashmutun ghairi Abi Bakr fa laffaha bil hinai wal kutmi. Kasema neno huko chini kwenye ashmut. Aya. Ameeleza Anas qala, kasema qadima Rasul sallam al-Madina, mtume sallam alikuja Madina, walaysa fi ashabi ashmutun ghairu Abi Bakr, fa laffaha bil hinai wal katmi. Hatujalijua hili neno ashmutu, labda anazikusudia mvi au kitu gani. Tutakwenda kuitafuta, iacheni, unaambieni kwanza muda. Baada ya dakika 5 adhana. Tuiache hapa hapa na sentence hii nitakwenda kuihakiki, fi ashabi ashmutun ghairu Abi Bakr, Tutakwenda kuihakiki inshallah taala. Tufike hapa.